Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, na swala na salamu zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba wake wote kwa ujumla. Kama ilivyo ada, huwa tunaizungumza yale yanayostahiki kuzungumzwa na wala hatuyaongei yale ambayo hayapaswi kuzungumzwa. Chochote kile ambacho tunakiposti basi ujue kilistahiki, kwa sababu kula shay'in tajri bil maqadir, kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa kilivyokadiriwa. Ile washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdirul aziz. Kila kitu ambacho tunakiposti hapa kinastahiki. Katika pita pita zangu nilikutana na comment moja mbovu sana ambayo ameiandika, huenda akawa labda ni mwanafunzi wa Kassim Mafua au ni mshabiki, kwa sababu nilichokigundua wengi wanaocomment ni washabiki wa Kassim Mafua na sio wanafunzi, ni mashabiki, kwa sababu wanafunzi kiuhalisia wanaijua tabia ya mwalimu wao. Wale wanafunzi wa Pongwe na sehemu zote ambao wanamfuata na kumsikiliza Kassim Mafua, wote wanaijua tabia yake na madhaifu aliyokuwa nayo na dhulma alizokuwa anazifanya. Wallahi wanajua. Lakini wengi ambao wana comment kupitia hizi klipu, wale huwa si wanafunzi, bimaana tabia za mwalimu wao Kassim Mafua hawaijui. Huyu wa leo hapa niliyemuona, ambaye ndo tutamzungumza hapa, tutamuonesha kabisa kwa ushahidi, huyu huenda sio mwanafunzi wa Kassim Mafua, ni mshabiki. Nimeona comment hapo, hebu na nyie ioneni hiyo comment, kwa vile mimi nitakuwa niko mbali nayo, lakini nyie mtaiona hapo, mtaipitisha. Hebu tuisomeni hiyo comment, hebu ileteni hiyo comment hapo. Wewe nani, Zakaria? Bonyeza hapo, ije hapo, bonyeza bonyeza. Mnaiona hiyo shakuja, mnaiona? Anasema sisi tunampenda shekhe wetu kuliko vile tunavyowapenda baba zetu na ndugu zetu, sijui na nini gani. Mmeona hiyo comment? Hivi niwaulize nyinyi wanafunzi kabla ya kwenda popote, hivi kweli mwanafunzi ambaye kakaa sasa kasoma darasani, amesomeshwa misingi ya kumpenda, ya kumapenzi, kwa sababu kule kuna mapenzi kule, mnasomeshwa ile misingi ya kumpenda baba, kuwapenda jamaa, kuwapenda watu, kuwapenda majirani, kuwapenda watu wa karibu, kumpenda baba, kumpenda mama. Hivi kweli katika misingi ambayo ndo watu wamekaa huko madarasani, hivi ndo wanafundishwa hivi kuwapenda mashehe zao kuliko wazazi wao? Hivi ndo mnafundishwa hivi? Hivi Kassim Mafua kweli ndo amewafundisha watu hivi katika misingi ya kidawa, katika misingi ya iman, katika misingi ya Uislamu? Mahaba, mapenzi ndo haya yanasomeshwa hivi, ya kwamba mtu ifikie hatua anampenda shekhe wake kuliko baba yake, kuliko ndugu yake, kuliko jamaa zake wa karibu, ambao leo hii akitangulia mbele ya haki, mtu huyu atabebwa na baba yake, atabebwa na mama yake, atabebwa na ndugu zake. Ipo sawa hii katika misingi ya mapenzi? Hivi Kassim Mafua akiona comment hii anajisikiaje? Kwa vile anapenda sifa atafurahia, lakini sidhani ya kwamba darasani anawafundisha hivi. Huku ni kuchupa mipaka, ama huku ni kuzidi kupitiliza alghuluu. Hii ni ghuluu. Ni kijana huyu, alafu kijana huyu ndo kila siku nikituma tu video ana comment upumbavu. Kila siku hana comment ya msingi. Sasa huyu sio mwanafunzi, huyu ni mshabiki. Mwanafunzi hasa wa kweli kweli aliyesoma dawa tu salafia akazingatia misingi ya sunna na Qur'ani, hawezi kuongea upumbavu. Alafu kuna watu wana comment hivi kwa sababu huyu alicomment akiwa live hapo katika muhadhara. Kuna watu wameona hawajamkosoa, wamemwacha tu, kwa sababu aliyependwa hapo alikuwa ni Kassim Mafua na wahuni wenzio waliokuwa wakitoa mihadhara. Kwa hiyo watu kwa vile alimkusudia Kassim Mafua anampenda kuliko babake, watu wakakaa kimya. Usulubu mbovu huu wa mapenzi watu wanafunzi wa Kassim Mafua walikuwa nao. Hivi laitani angelikuwa Muhammad Bachu hapo ndo anaambua maneno hayo, nyie si mngerudi nyie? Mngefanyaje nyie? Si ndio mngetengeneza radi nyie kumwambia huyu jamaa anafanywa ghuluu kabisa na hajajibu chochote? Si mngesema hivyo? Lakini kwa vile eti Kassim Mafua ndo kaambiwa hivi anapendwa kuliko mtu anavyowapenda ndugu zake, na wala watu wasije wakafikiria kwamba eti mimi nimeona choyo choyo, na wakati mtu anaingia katika makosa, huyu mtu anaingia katika dhambi, katika upendo wa kupitiliza kupata dhambi. Hapa sina choyo mimi nimuone choyo Kassim Mafua kupendwa, mimi sioni choyo hicho. Na siku zote nawaambia Kassim Mafua ni mwanafunzi aliyejitahidi katika kutafuta elimu, elimu yake ya miezi 6 na miezi Mitano, alhamdulillah akapata. Sawa, hata kama ni miezi michache sana kuwa shekhe au kuwa mwalimu ni michache sana miezi 5, lakini ndo kaenda na yeye kasoma, lakini isifikie hatua ya wanafunzi watu wakamfanyia ghuluu kiasi hichi. Nasema tena, nina walimu wa dini alhamdulillah hawampati, yani wako Kassim Mafuta yuko chini kielimu, yuko chini chini. Nikizungumzia chini ni chini. Kassim Mafua ni mdogo. Allah kuhifadhi Sheikh Omar Mgeni popote ulipo. Allah kuhifadhi sana mwalimu wangu, nakupenda kwa ajili ya Allah subhana. Nakupenda, umenifundisha na bado Allah akupe umri mrefu wa kheri, uendelee kuwapa taaluma vijana wengine. Alhamdulillah, wewe ndio umenitoa katika majanga ya huyu muhuni. Kama nitakuwa nimekosea mwalimu wangu, nasikia klipu hii, ni kijana wako, ni kijana wako, nivumilie tu. Kassim Mafua na nini mbele ya mwalimu wangu Sheikh Omar? Nimeamua leo nitaje jina mmoja tu, mmoja tu, na sio kijana mdogo, ni mtu mzima, ni mtu mzima. Kassim Mafua akaenda pale Biegoti amkie kwanza. Hai, tuendelee. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bala a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mola wako ameamuru msimuabudu yoyote ila yeye na wazazi wafanyiwe wema. Allah subhana ameunganisha haki yake na haki ya wazazi. Hapa hakumtaja shekhe. Kijana wetu yeye anampenda shekhe kuliko anavyompenda baba yake na ndugu zake na jamaa zake, anampenda shekhe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna siku alisema, rizallah fi ridha walidi wa sakhtullahi fi sakhti walidihi. Hadithi yote itaingia katika Tirmizi bila shaka, sijaizingatia sana lakini ipo. Ridha ya Allah ipo katika ridha ya mzazi na hasira ya Allah ipo katika hasira ya mzazi. Hajatajwa shehe hapa. Na pia sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alimfata akamuuliza kuhusiana na kupenda, akamtajia ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuka, kisha ndo akamtaja baba. Hajasema thumma sheikhuka, kamtaja baba mwisho. Unampendaje wewe shekhe wako kuliko babako? We muhuni wewe, unampendaje wewe? Kwa shekhe yupi unampenda? Kassim Mafua wa kufanya umfadhilishe kuliko wazazi wako na ndugu zako? Kassim Mafua muuzaji wa viwanja vya wakfu. Kassim Mafua anayewadhulumu watu hadharani akawatolea aibu zao bila ya kujua kwamba hii ni kweli au sio kweli. Kassim Mafua anayewajejea watu kwa maradhi, anakaa eti anasema yule hajaja kusoma, kaja na pumu yake tu Pongwe, kaja na vidonge vyake vya pumu, sio vidonge gani vya pumu. Huyu cha Mungu anautoa wapi huyu? Huyu shekhe mwenyewe unampenda ndo huyu anayewadhalilisha watu kimaneno, kuwanyanyapaa kwa maradhi, kuwasingizia watu wameiba pesa, kuwadhulia watu. Shehe huyu ndo unampenda kuliko babako. Kweli mama yako alitajwa mara tatu, baba yako akatajwa mara moja, ikiashiria kwamba kama kuna nafasi ya mapenzi ya baba yako ilikuwa ni bora kuliko shehe wako. Imamu Nawawi rahimahullah anasema katika maneno yake, la yuqaddimu ahadun fi mahabbat ba'da nabii sallallahu alayhi wasallam ala alwalidaini, hakuna anayepaswa kutangulizwa katika mapenzi baada ya mtume zaidi ya wazazi. Huyu kijana alipaswa amtaje mtume kwanza, chini amtaje mama yake au ndo wazazi wake, sio amtaje shehe halafu eti baba yake ndo awe wa mwisho. Alipaswa ampende mtume sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi haya alipaswa amwambie mtume, tunakupenda ya Rasulallah, kuliko tunavyowapenda wazazi wetu. Hivi ndo alipaswa aseme kijana huyu, lakini kulingana na yeye ni shabiki, hajui chochote, kajikuta karopokwa tu. Sheikhul Islamu Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema, man qaddama shaykhahu ala walidayhi faqad dhalla, yoyote anayemtanguliza shehe wake kuliko wazazi wake, huyu amepotoka. Faqad dhalla, amepotoka. Kijana huyu ametoa comment ya kipumbavu hapo, amepotoka, na anafuatilia video zetu ajue ya kwamba faqad dhalla, amepotea. Hapa ndipo inapokuja ghuluu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum walghuluwa fi din fa innama ahlaka man kana qablakumul ghuluwu fi din. Ahmad an-Nasai. Jiepusheni na kupitiliza katika dini, waliangamia waliopita kwa sababu ya ghuluu. Kijana kazidi, Eti anamtanguliza shehe wake kuliko baba yake, kuliko ndugu zake, kuliko nani wake. Hafu eti watu wamekaa tu wanamwangalia. Ghuluu ni kitu gani? Labda kuna watu watataka kujua ghuluu ni nini. Ghuluu ni kumpandisha shehe hadi kama hana makosa, na ndio wanachokifanya wanafunzi wa Kassim Mafua. Wanamuona Kassim Mafua yuko sawa katika kila upuzi anaofanya, wanampenda kupita kiasi, inafikia hatua hata akifanya ujinga wanauona wa maana. Anachokiongea yeye ndo kinachukuliwa ya kwamba ndo kinafanywa maandiko, kinatengenezwa mabango, ili hali yeye mwenyewe anasoma tu, anafanya tarjama tu katika vitabu. Kumpenda mtu kuliko wazazi, yani inafikia hatua unampenda shehe mpaka ndugu zako, familia yako unaitoa, unamwacha shehe. Hiyo ni ghuluu. Kufuata kila asemalo hata kinyume cha Qur'ani na Sunna. Ikifikia hatua Allah mnusuru huyu jamaa muhuni, lakini ndio kishafikia level hiyo. Yani kuna maneno anayachukua anayasema, hata maskini hajayathibitisha, hayapo katika Qur'ani na Sunna, anajizushia tu. Hii ni ghuluu, na bado watu wanamuona wa maana sana, na bado watu wanamsikiliza anachokisema, na bado watu wako nyuma. Yani ndio hiyo mikia. Lakini pia alghuluu inafikia hatua mtu anaidharau familia yake kwa kisingizio cha dawa tu salafia. Kuna wangapi waliwakataa wazazi wao kisa tu wazazi wao wanaweka mapicha, sijui mara wanafanya mambo ya maulidi, sijui nini sijui nini, kisa tu yeye msimamo na wazazi wake uko tofauti, akawaona wazazi wake hawana chochote, hawafai, na Kassim Mafua na watu wengine ndo wakawafadhilisha, wakaona hawa ndo wa maana sana. Wengine ikafikia hatua hata harusi zao hazikuhudhuriwa na mama zao, wakachukuliwa huko na mashehe ubwabwa huko, washenzi wa shehe yao. Harusi akajifanya shehe ndo anaishughulikia yeye, mtoto mama yake akamuacha, baba yake akamuacha, kisa tu dawa tu salafia, shehe yenyewe muhuni tu. Alghuluu, kupenda kupita kiasi, kisingizio cha dini hichi. Leo limetokea tukio, anayempenda bu nini shehe, maisha haya, hiyo yote ni ghuluu. Ibn Taymiyyah akasema alghuluu aslun kulli bid'a, ghuluu ni mzizi wa bid'a zote. Imam Malik naye akaja akasema man ibtadaa fil islami bid'atan fakad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala. Imam Malik akaja akasema anaizua jambo katika Uislamu ni kama kwamba anamdai Mtume sallallahu alaihi wasallam ameficha ujumbe, yani kuna baadhi ya maneno Mtume hakuyatoa juu yetu. Kwa hiyo ile ya kwamba dini leo nimewakamilishia, ile pengine leo hapana, Mtume alitudanganya, kuna maneno aliyaficha. Huyu ndiye mwenye kuzua katika Uislamu. Na Allah anasema vipi? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumejalia muwe umma wa kati na kati. Uislamu ni mzani, ina mizani maalum. Wala Uislamu sio ghuluu, sio kupitiliza, kufanya vitu vikapita mipaka. Tunampenda shekhe wetu kwa elimu, tunawaheshimu wanazuoni, lakini tunawatanguliza wazazi wetu, na ndo inavyotakiwa. Mimi nampenda shekhe wangu Sheikh Omar, nampenda shekhe wangu Sheikh Muhammad Sud, nawapenda na wengine ambao sijawataja hapa, lakini kwanza wazazi wangu watakuwa nafasi ya kwanza. Siwezi kuwapenda kupitiliza wao, kwa sababu dini ya Kiislamu ama imani yangu na misimamo yangu na mwenendo wa Mtume unanikataza. Eti tunampenda shekhe wetu kuliko tunavyompenda baba yetu, kuliko ndugu zetu, kuliko jamaa zetu. Puzi mmoja wewe, shehe yupi unampenda hivyo? Kassim Mafua, mpuzi huyu, dhalimu, fatanun, faraq huyu, mutahawira. Na hakuna utiifu kwa kiumbe katika kumwasi Muumba. Ile hadithi inasema la ta'ata al-makhluki bilma, kama hivyo imenitoka, sije nikaiongea hapa nikaanza kupigwa radi kabisa. Hakuna utiifu kwa kiumbe katika kumwasi Allah subhana. Hata kama ni shehe wako Kassim Mafua kafanya uhuni, unatakiwa ujue huyu kafanya uhuni. Kama kakosea kakosea, kafanya udhalim kadhulumu, kafitinisha hapa, kubali kafitinisha. Sio kama kakosea wewe ukamwona yuko sawa. Vijana, alghuluhi mnafanya. Na mwisho tumalizie ni kwamba mapenzi bila mipaka hutazaa upotofu, na ghuluu inaharibu dini, na anaivunja haki ya wazazi kwa sababu ya shehe, huyu amekosea njia na amepotoka na hana faida yoyote. Tunamwomba Allah subhana atuweke juu ya sunna, Atulinde na ghuluu na atujalie kuwa wema kwa wazazi wetu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.